Saa kadhaa baada ya wanadiplomasia kutoka Marekani na nchi nyingine kuondolewa kwa usalama, picha za kikosi hasimu cha Rapid Support Forces na kiongozi wao Mohamed Hamdan Dagalo walionekana kuonyesha ukaidi wao karibu na makazi ya rais. VOA haikuweza kupata uthibitisho huru kuhusu picha hizo, lakini ripoti za mapigano makali kati ya RSF na jeshi la Sudan yanaendelea kuibuka. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak alitangaza Jumapili katika ujumbe wake wa Twitter kwamba wafanyakazi wa ubalozi wa Uingereza wameondoka nchini humo. Marekani hivi sasa inatathmini jinsi ya kuwasaidia maelfu ya raia wa Marekani waliobaki nyuma. Kanali mstaafu Steve Coneyard alikiambia kituo cha televisheni cha ABC.
Pentagon ilisema usiku kuwa huenda wakafikiria jinsi ya kuweka njia salama kati ya Khartoum na Port Sudan na labda kutumia drone ili kuruhusu jeshi la majini la Marekani kuwasafirisha watu kwa njia ya bahari.
Idadi kubwa ya raia wa Marekani ambao walioko nchini Sudan ni Wamarekani wenye asili ya Sudan wanaofanya kazi katika mashirika ya misaada, alisema Senator Mdemokrat Mark Warner kwenye kituo cha televisheni cha ABC katika kipindi cha This Week.
There is actually a
Kwa kweli hakuna juhudi za Umoja wa Mataifa kuwatoa watu kutoka Khartoum kwa kutumia njia ya barabara. Najua tunafanya kazi na washirika wengi wa kimataifa. Katika kesi hii, washirika kutoka Mashariki ya Kati, hata mimi naamini wanafanya kazi na China na Ulaya kusema kuwa wale ni wafanyakazi wa misaada. Tunahitaji kubuni njia salama za kuwatoa huko.
Kwa wakati huu watahitaji kujihifadhi sehemu, Warner aliongezea. Dunia haiwezi kusahau haja ya haraka ya kufikia suluhisho la sitisho la mapigano kwa ajili ya watu wa Sudan, mchambuzi Rebecca Hamilton ameiambia VOA kwa njia ya Skype.
Sudan inahitaji nini? Kile ambacho watu wa Sudan wamekuwa wakitueleza kwa muda mrefu ni mchakato wa amani unaojumuisha wote ambao utakuwa mgumu na wenye misukosuko na utachukua muda mrefu, lakini ni bora kupigana na kupata demokrasia endelevu.
Na huko Vatican jana Jumapili, Papa Francis aliomba sala kwa ajili ya watu wa Sudan.
Perciò rinnovo il mio appello affinché
Natuma tena ombi langu kwamba ghasia zisitishwe haraka iwezekanavyo na njia ya mazungumzo ianze tena.
Shirika la Mpango wa Chakula Duniani limesema katika siku za karibuni kwamba idadi kubwa ya watoto ni miongoni mwa wakimbizi wanaokimbia mzozo na kwamba mahitaji yao ya haraka sana ni maji ya kunywa. Khadija Riami, VOA, Washington.